Mimi sikuwa hivi ndugu mwandishi, nilikuwa bonge la mama. Sasa hivi nimekuwa slim. Nimekuwa slim. Kila siku anabadilisha, kila siku anabadilisha. Mama meneja hatumtaki na bodi yake iliyokuwa pale Magogoni, afisa biashara aliyokuwa pale Magogoni ambao hawana hata umoja na wafanyabiashara. Hatumtaki Mwinga, hatumtaki bodi yote iliyokuwa pale Magogoni. Majina yamekatwa ni mengi sana. Je, ni nani anayestahili kuingia pale sokoni Kariakoo? Ni nani mwenye sifa ya kuingia pale sokoni Kariakoo? Ni vigezo vipi? Tunataka kujua ni vigezo gani meneja amechukua kutuona sisi hatufai ndani ya miaka 25 tukiwa tunatumikia shirika la sokoni Kariakoo. Wao ndio vigezo vikubwa vya kuonekana serikali haina mapato. Mapato ni makubwa mno Kariakoo, lakini hayafiki serikalini.
Umoja wa wafanyabiashara na wauzaji wa mazao wanawake soko la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam, wakiongozwa na mwenyekiti wake Ashura Daudi Mhara, leo Alhamisi Juni 24 wamekutana na wanahabari, ambapo pamoja na mambo mengine wameeleza wasiwasi wao na kutoridhishwa na utaratibu unaotumiwa na uongozi wa shirika la masoko Kariakoo kwa kile walichodai kuwa wanatengeneza urasimu katika kugawa maeneo ya kufanyia biashara kwenye soko jipya lililojengwa baada ya soko la awali kuungua moto. Katika maelezo yao, wanawake hao wameeleza kuwa hapo awali wote walikuwa wakifanya biashara kwenye soko la zamani kabla ya kuungua moto, lakini baada ya ajali ya moto kutokea, serikali kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa iliwaomba wafanyabiashara hao kuwa na subira wakati zoezi la ujenzi wa soko jipya na la kisasa zaidi ukiendelea, huku wakiahidiwa kuwa wafanyabiashara wote waliokuwepo awali kabla ya soko hilo kuungua moto watapewa kipaumbele katika ugawaji wa maeneo ya kufanyia biashara. Kufuatia kauli hiyo, wafanyabiashara hao wamekuwa wakisubiri zoezi hilo kwa takribani miaka mitatu, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida sasa wamekuwa hawapewi ushirikiano kutoka kwa uongozi wa shirika la masoko la Kariakoo na bodi ya shirika hilo, jambo ambalo wamedai kuwa kwa sasa viongozi wa maeneo hayo wanagawa maeneo ya biashara kwa watu wengine ambao awali hawakuwepo kabisa, huku wale waliopaswa kupewa kipaumbele wakiachwa bila kupewa maeneo, jambo ambalo wamedai kuwa halikubaliki. Wametumia jukwaa hilo kupaza sauti zao wakitoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wa kitaifa kuingilia kati ili haki iweze kutendeka. Mara zote wafanyabiashara hao wamekuwa kinara kwenye ulipaji wa kodi na ushuru pale inapobidi, hivyo kuhoji sababu zinazopelekea wao kutengwa kwenye zoezi hilo. Wafanyabiashara hao wameenda mbali zaidi kwa kuziomba mamlaka husika kumwondoa meneja wa shirika la masoko la Kariakoo na baadhi ya wasaidizi wake kwa kile walichodai kuwa anasimamia maslahi ya wachache badala ya wafanyabiashara wote.
Changamoto ni nyingi tunazozipata. Kwanza kabisa, tangu tuunguliwe na soko tumekuwa tunaishi kwa maisha ya tabu sana, maisha ni magumu sana ndani ya miaka hii mitatu. Lakini tulifarijika baada ya kuona soko limeisha na lina mwendelezo mzuri. Kipaumbele ya serikali ni kwanza wale waliokuwepo wote wapate haki zao. Wote, kila kiongozi anayekuja wa serikali ambaye ni kiongozi kama Majaliwa, Mheshimiwa Zungu juzi alikuja akasema watu wote waliokuwepo watapata haki zao. Kwanza wale waliokuwepo wote na wanaozunguka soko kata ya Kariakoo, soko ni letu. Lakini hapo hapo tunakuja kupata sintofahamu pale Magogoni alipokuwa mwenye meneja na bodi yake. Meneja wa soko tuliopewa sasa hivi kwa kweli kwetu sisi ni changamoto kubwa. Amekuwa ni tatizo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Pindi utakapotaka kwenda pale Magogoni kutaka msaada, kupata mwelekeo ni nini kinachoendelea, wewe hukubali kuongea. Kuna mtu yupo Magogoni pale anaitwa Haleluya, yule ndo anayejua majina yetu kwa sura, kwa kila kitu, haki zote za wafanyabiashara anazo Haleluya. Lakini kumwona huyo bwana Haleluya haruhusiwi kuongea na mfanyabiashara wa aina yeyote sokoni Kariakoo. Basi imeenda, tumekuja kuambiwa bwana, majina ya watu waliokuwa na sifa ya kurudi Kariakoo ni watu 800. Aliyetamka tamko hilo akiwa ni meneja ambaye amewekwa Magogoni kwa sasa hivi. Namuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea meneja. Meneja yule hatutambui sisi kwa sura wala majina. Amepanga bodi yake huko, kuna afisa biashara hapo.
Wote wana matokeo mabovu sana kwa wafanyabiashara. Hawana ushirikiano na mfanyabiashara hata mmoja wa sokoni Kariakoo. Mfanyabiashara wa sokoni Kariakoo alionguliwa na mali zake na kuishi kwa maisha kipindi kigumu, wao wakiwa hapo Magogoni wakila raha, sisi tukiwa tunateseka na barabara. Wanasubutuje kusema sisi hatuna sifa ya kuingia Kariakoo sokoni? Sokoni mimi nipo zaidi ya miaka 25. Niliingia kama mfanyabiashara soko la wakulima. Tukatumiza vigezo vyote vya shirika. Tunalipa ada, tunalipa kodi, nani, ushuru. Soko limekwenda hivyo na sisi pamoja na sisi. Lakini sisi tukiwa ndio wakandamizwaji wakubwa, wakati shirika likijinufaisha wao. Ndio maana serikali kuu ikaona haina mapato ndani ya soko la Kariakoo. Sio kweli mama. Sio kweli mama, ni changa la moto, changa changa la macho napigwa. Na mpaka sasa hivi soko la Kariakoo mama ushapigwa pakubwa. Tunakuambia mama yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, soko liko chini yako. Tunakuomba kwa jicho la pili baba, kama ulivyoahidi utuone sisi wafanyabiashara wa Kariakoo. Tumeteseka na tumekutii kwa utiifu mkubwa, hatujafanya fujo sehemu yoyote, tukikutegemea wewe mtetezi wetu upo, lakini changa la macho tushapigwa sisi. Tunasikia vizimba vishauzwa milioni 5, watu milioni ngapi, watu wadogodogo mboga mboga, hamtarudi tena Kariakoo. Kweli hilo lipo, majina yamekatwa ni mengi sana. Je, ni nani anayestahili kuingia pale sokoni Kariakoo? Ni nani mwenye sifa ya kuingia pale sokoni Kariakoo? Ni vigezo vipi? Tunataka kujua ni vigezo gani meneja amechukua kutuona sisi hatufai ndani ya miaka 25 tukiwa tunatumikia shirika la sokoni Kariakoo. Wao ndio vigezo vikubwa vya kuonekana serikali haina mapato. Mapato ni makubwa mno Kariakoo, lakini hayafiki serikalini. Mama, sisi sio mizigo. Tunalipa ada, tunalipa ushuru. Boksi moja ni 1000 kuingiza mzigo. Mimi peke yangu nafanya biashara sokoni Kariakoo, naweza kulipa ushuru kwa siku mpaka 15,000 kwa bidhaa ninazotoa nje ya soko na kulipishwa pale, mbali na ada. Vipi mimi nakuwa mzigo mama? Vipi mimi siwezi kufanya biashara? Ni vipi mimi nakuwa mzigo? Ni wapi huyu amepata ushujaa wa kusema mimi sina sifa ya kuingia Kariakoo? Atupe sifa, atupe vigezo ili tujue tunahitajika sifa gani ili tutimize. Ameleta na mfumo sijui wa tausi, tupewe elimu. Hatutashindwa popote juu ya serikali, sisi hatushindwi. Tuko chini ya miguu yenu jamani. Tunateseka miaka mitatu, mlo ni huu. Mimi sikuwa hivi ndugu mwandishi, nilikuwa bonge la mama. Sasa hivi nimekuwa slim. Nimekuwa slim. Lakini nimekubali. Kile mwandishi wa habari, salamu zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sokoni tumetoka wafanyabiashara 1660 na ngapi jamani? Wote turudi kama tulivyo. Tunaomba turudi kama tulivyo. Eza Mungu ndo amechukua roho yake, ndo huyo mtu atapata nafasi au akipata inshallah. Lakini kama tuko hai, tunaomba turudi wote kama tulivyokuwa, na majina yetu tunayaomba yabandikwe tena upya pale tuyaone. Asije meneja akawa amekumbatia majina yetu kila siku. Kila siku anabadilisha, kila siku anabadilisha. Mama meneja hatumtaki na bodi yake iliyokuwa pale Magogoni, afisa biashara aliyokuwa pale Magogoni ambao hawana hata umoja na wafanyabiashara. Hatumtaki Mwinga, hatumtaki bodi yote iliyokuwa pale Magogoni. Abaki haleluya anayetujua tu.
Mimi ni mama niliyefanya Kariakoo miaka mingi sana, miaka zaidi ya 35. Sasa basi soko limeungua moto. Lilivyoungua moto, tuliombwa tuondoke kwa muda, baadaye tutarudi. Mama Samia, mama yetu mpendwa. Kwa hiyo Mama Samia akasema ondokeni, tunajenga. Tukishamaliza kujenga, nyie mtakuwa wa kwanza kuingia pale. Sisi tumetoka pale, tumepelekwa alikotupeleka yeye mama mwenyewe kama waanga, tunasubiri soko letu liishe. Sasa soko tunaona limeshaisha, lakini mara tunasikia oh, ampo sawa, sijui nani mambo yenu hayaendi vizuri.
Tunashangaa sisi tumetoka pale, tumeunguziwa vitu vyetu, halafu mama katupa ahadi kuwa tukitoka anaturudisha soko likiisha. Soko limeisha, hatuoni kitu kinachoendelea. Tumeteseka miaka mitatu mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatuelewi tunaenda wapi. Kila tunasajiliwa kila siku. Mara mmesajiliwa hapa, mara mmesajiliwa hapa, lakini kuitwa hatuitwi. Wanaona kama wanatukana. Sasa namwambia Mama Samia, mama yetu mpendwa, atuangalie sisi tuliotoka mbali na soko letu. Lile ni soko letu. Kwa hiyo haturudishe, aongee na hao wanaotaka kututoa sisi, aturudishe kwenye soko letu. Kilio chetu nimempelekea Mama Samia atusaidie.
Kwanza kwa majina naitwa Mwanaidi Asmani Mkuku, ni mmoja wa wakina mama wafanyabiashara sokoni Kariakoo. Lengo kubwa tupo hapa ni kuleta kero yetu kubwa kuhusiana na soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo mpaka sasa hivi tunaambiwa liko 93%, lakini hatuna tunachoshirikishwa kuhusiana na soko letu. Mbaya zaidi tunapita mitaani, kuna watu wanatuambia nyinyi pale hamrudi, vizimba vishauzwa, wengine wamenunua milioni 5, milioni 10 mpaka milioni 15. Kiwastani hii imekuwa ni kero kubwa sana kwetu sisi kama wahanga. Tunamuomba sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan aangalie kilio chetu sisi wakina mama ambao hatuna mbele wala nyuma, tumepoteza mwelekeo wa maisha yetu. Tumepisha ujenzi, tunaona soko limekwisha. Amehangaika kutafuta pesa kwa ajili yetu kutujengea soko zuri la kisasa. Tunaomba aturudishe kama tulivyo. Tunapata propaganda nyingi, tunaambiwa hatuna sifa, watu wamekatwa kutoka 1665 mpaka watu 800. Tunaomba sana, tunaomba sana. Sisi hatuna pa kwenda. Lile ni soko letu, ni haki yetu. Mama aangalie haki zetu za msingi. Tunaomba sana sana zaidi ya sana.
Naitwa Ashura Daudi Muhala, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mama wauza mazao sokoni Kariakoo. Kwanza kabisa, waliopita wameongea mengi mazuri ya kumpendeza Mungu na kuwapendeza serikali. Nadhani serikali naomba tu itupokee na kuyapokea maombi yetu. Nilichokuwa nakiomba mimi, mwenyekiti wa bodi ya shirika kama alivyosema aliyetangulia aliyetoka kwamba hatumuhitaji, yani hatufai. Tulikuwa tunaomba serikali itupe kipaumbele wakina mama, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana za maisha tukiwa kama wakina mama. Sijui umenielewa. Tumekuwa ndio tegemezi kubwa ndani ya familia. Naona na tunateseka. Sisi ombi letu kubwa kama wakina mama, watupe kipaumbele kwenye mwendelezo wa kurudi sokoni Kariakoo, na watupe ushirikiano wa kutushirikisha tujue hatua kwa hatua, ikiwezekana na majina yetu hata yabandikwa gazeti nini, kila mmoja anunue gazeti kukagua jina lake kwamba jamani, wale wanaorudi sokoni Kariakoo ni hao. Hilo tu ndo lilikuwa ombi langu.
Katika kufuatilia ukweli wa jambo hilo na kutafuta majawabu yake, Jambo TV imefika kwenye ofisi ya meneja wa shirika la masoko la Kariakoo zilizopo jirani na ofisi ndogo ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Kivukoni jijini Dar es Salaam, lakini meneja wa ofisi hiyo na afisa habari wake hawakuwepo ofisini kutokana na kuwa na majukumu mengine nje ya ofisi, na hata tulipojaribu kuwasiliana kwa njia ya simu haikuwa rahisi kuzungumza nao kwa wakati huo na kupata majibu stahiki pale ilipohitajika. Hata hivyo, Jambo TV inaendelea kufuatilia jambo hili kwa mamlaka mbalimbali za serikali ili kujua undani wake. Hii ni Jambo TV.